Mdee kafukuzwa, Lema kafukuzwa, Nassari kavuliwa ubunge, leo Tundu Lissu amefukuzwa. Visa tu wabunge hawa wanapata shida, hotuba zetu zinabadilishwa, mara zinachanwa, lakini hakuna hata siku moja kamati ya maadili inashughulika na mtu wa Chama cha Mapinduzi, inashughulika tu na wapinzani. Lakini sisi tunasema uonevu huu wanaotufanyia, wala hatuna sababu ya kuwatukana, wala hatuna sababu ya kupaniki. Tunacheka, tuna nini? Lakini dhamira ndani ya mioyo yetu inaimarishwa sana. Kila kiongozi wetu, kila mbunge wetu angesimama kuanza kueleza mmoja mmoja anafanyiwa nini, tungepata wakati mgumu sana kuwatuliza watu wetu. Hayo tunasema kesho yetu ni nzuri kuliko leo.
Moja, Spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko la mali na madeni kinyume na ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza G. Napenda kuwafahamisha kuwa Waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaanza kuandika spika amfukuza. Hapana.